Qala, walisema baada ya kukosea na wakakumbushwa, si nilikukatazeni? Ndiyo, ulitukataza Mola wetu, lakini yametokea mazingira yakatuchanganya. Huyu katua pia kwa jina lako, na tulikuwa tunaamini kiumbe yoyote hawezi kuwapa uongo, kumbe huyu anaweza kufanya hilo. Rabbana zalamna anfusana, ala kulli hali, Mola wetu sisi tushadhulumu nafsi zetu, tumekosea kosa kubwa. Wa in lam taghfir lana, na kama hutatusamehe, watarhamna, na ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, sisi tutakuwa ni katika waliokula hasara, na tushangamia hivi. I'tarafa bil khati'a, wawili hawa walikiri kosa, tumekosea. Wataba, wakaleta maneno ya kutaka toba, wametubu kosa lao. I'tarafa bil khati'a, wamekiri kosa. Wataba min adh-dhambi, na wakatubia kosa lao au dhambi yao. Watalaba min Allahi almaghfirata warahma, wakaomba kwa Allah msamaha na rehema zake. Shaitani hakufanya yote hayo, hata moja katika hayo hakufanya. Hawa walikuwa ni tofauti kukosea kwao na alivyokosea shaitani. Shaitani kakosea purposely, kwa makusudi, na mpaka leo hayuko tayari kurejea kutubu kwenye alilolifanya. Lakini hawa baada ya kujikuta wamekosea, wamehangaika kuomba msamaha, kutubia kosa, na wakaahidi kwamba hawatotenda tena. Qala Tabari, mwana wa chuoni Tabari kasema, wa hadhihi al-ayatu, na aya hii, hiya alkalimatu allati, haya ndiyo maneno ambayo talaqaha Adamu min rabbihi, aliyapokea, alipewa Adam kutoka kwa Mola wake. Kwenye sura nyingine kama Taha na Suratul Baqara, Allah anatuambia fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Adamu alifundishwa maneno baada ya kuhangaika kukirikosa, alipewa maneno ya kuombea radhi. Ndo anasema Tabari, maneno yenyewe ndo haya: Rabbana zalamna anfusana, Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, kama hutotusamehe na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, sisi tutakuwa ni katika waliokula hasara. Ni maneno ya kuomba msamaha, walipewa wakayakubali wakayatumia. Ibilisi hakutaka kuomba msamaha na mpaka leo hajataka kuomba msamaha. Anasema litakalokuwa na liwe, hata kama umenihukumu kupotea, kama tulivyosoma hapo juu, fabima aghwaitani, kwa sababu umenihukumu mimi kupotea kwa kutokumpa heshima huyu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nimekubali nipotee, lakini na mimi ninachukua tenda, nitakwenda kuwakalia kwenye njia iliyonyoka. Na hawa hawapati hizo radhi zako, hawendi peponi hao. Thumma laatiyannahum, tena ninakuthibitishia, yani kiumbe anasema jeuri kwa muumba wake, nakuthibitishia nitakwenda kuwakalia mbele yao. La atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim, nitakwenda kuwakalia mbele yao na nyuma yao. Wa an aimanihim wa an shamailihim, nitawakalia upande wao wa kulia na upande wa kushoto, mbele, nyuma, kulia, kushoto, ninawazunguka pande zote nne. Wala tajidu aktharahum shakirin, ninakuthibitishia ninachukua tenda na kwenda kuwashughulikia hawa uliowatukuza kuliko mimi, hutowakuta wengi wao wenye kukushukuru. Ndivyo tulivyo wanadamu wengi, tunapenda kuishi kimakosa na hatupendi kutafuta njia ya kurudi salama kwa muumba wetu. Tunamwabudu shaitani badala ya kumwabudu Rahmani. Hatumuoni wala hatusikii sauti yake, lakini ana mbinu za hali ya juu za kutufanya tupotee, na alianza na huyo baba yetu huko kama inavyosimuliwa hapa. Tumepitia aya nambari 22 ya sura ya 14, Suratu Ibrahim. Allah anasema siku ya Kiyama, baada ya hukumu kumalizika, wa motoni wameshaingizwa motoni na wa peponi wameshaenda zao peponi.
Mahakama imefungwa, hamna mtuhumiwa hata mmoja aliyebaki hajahukumiwa. Watu wa motoni, viumbe wa motoni, binadamu na majini, watakuwa wanamtaja sana Ibilisi. Katushawishi, katupoteza, katudanganya, katufanya hivi, na wanamtaja kwa jina. Jina lake likawa linavuma mle motoni, atakasirika, maana na mwenyewe ndio yumo humo humo. Atakaa kwenye membari yake huko motoni, asimame anahutubia watu wa motoni wote, na sauti yake wataisikia watu wote wa motoni. Ibilisi wako motoni. Allah anatusimulia kwenye hiyo aya ya 22 sura ya 14, waqala shaitanu lamma qudiya al-amru, shaitani atasema baada ya hukumu kumalizika. Watu wote washahukumiwa. Kwa hiyo walioko motoni wako motoni na walioko peponi wako peponi. Kwa kutajwa sana jina lake shaitani, kwa sababu ndiye aliyewapoteza waliopotea, atakasirika, kwa nini nitajwe sana? Kwa hiyo atachukua hatua hii shaitani akiwa motoni. Waqala shaitanu, atasema shaitani, lamma qudiya al-amru, baada ya hukumu ya viumbe wote kumalizika, atawaambia watu wa motoni, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqi, sikilizeni nyie watu wa motoni. Ndo alichukua tenda kwamba hawa nitaenda nao huko kuliko ni hukumu motoni, nitajichukulia wengi tu. La attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, na hakika ninaenda kujichukulia katika hawa waja wako wanadamu fungu la kutosha. Yani nitakuthibitishia hawa ninawapoteza wengi. Kwa hiyo motoni shaitani atasema inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, sikilizeni nyie, Allah aliyowaahidi yote yalikuwa ni kweli, ahadi zake ni kweli, katimiza. Kasema ninawafufua, si ndio keshawafufua hivyo, nitawalipa kila mnachokifanya duniani, si mmeonyeshwa amali zenu zote. Mimi nilikwambieni hakuna kufufuliwa. Je, nimetimiza ahadi yangu? Si mshafufuliwa? Nilikwambieni tendeni tu mfurahi, hakuna hisabu, si mshahesabiwa? Nilikwambieni haya yote mnayoambiwa ya kwamba kuna hichi na hichi si kweli, ni uongo, si mmeviona vyote? Kwa hiyo Allah alikuwa akakuahidini ya kweli na katimiza alivyoahidi. Mimi ahadi zangu zilikuwa feki za uongo, sijatimiza hata moja katika niliyoahidi. Inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, Allah ndiye aliyewaahidi nyinyi viumbe wake waadi wa kweli, katimiza. Wa wa'adtukum, na mimi kweli niliwaahidi mambo, fa akhlaftukum, sikutimiza hata moja, nimekhalifu miadi yangu. Wama kana liya alaikum min sultani, pamoja na yote tumeishi duniani, lakini mimi sikuwa na nguvu yoyote juu yenu. Mliniona nikafanya mkutano wa hadhara, mliniona na fimbo kwamba asiyensikiliza na muadhibu. Angalau siku moja mlisikia hotuba yangu, na kweli hatumsikii akisema, hatujamuona mahala kwamba kafanya mkutano anaamrisha na kataza. Lakini Qur'ani si inatuambia vitimbi vya sheitani, na nyie kuweni macho, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, kuna shaitani miongoni mwenu, huyu ni adui yenu, kaeni naye kiuadui. Kama una adui na una tahadhari na uadui wa adui yako, basi adui mkubwa kwenu hapa duniani ni Ibilisi, tahadharini naye. Hamjaambiwa? Lakini ndo kwanza akishawishi, ule ushawishi wake una effect nyoyoni, tunaathirika nao, tunaupenda, tunamsikiliza, tunafanya yale maovu au mema tunayosisitizwa sana, tunayadharau, tunayawacha. Maisha ndo yako hivyo. Siku ya Kiyama anakuja kukumbusha, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, hakika Allah aliyowaahidi yalikuwa ni ahadi za kweli, katimiza. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuwa ninawaahidi mambo yangu, fa akhlaftukum, yote nimekhalifu, sijatimiza hata moja, kwa sababu sina uwezo huo. Wama kana li alaikum min sultani, tena mimi sikuwa na nguvu yoyote juu yenu ya kuwalazimisha mfanye nitakavyo mimi, ila isipokuwa nilichokifanya, An da'autukum fastajabtum li, nilikuwa ninawashawishi na walingania kwa sauti ya siri, na nyie mlikuwa kiulaini munaniitikia wenyewe. Da'autukum, nimekulinganieni bila ya kunisikia sauti wala kuona kitisho chochote. Fastajabtum li, kiulaini wenyewe mkaniitikia mkatekeleza nilivyowarai. Fala talumuni, komeni, msinilaumu mimi. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe, wenyewe wazembe. Hamkuiva, kama mmepikwa mmetukuzwa, hamkuutaka huo utukufu, hamkuiva wenyewe, ndo mlokuwa wakosa, udhaifu wenu wenyewe. Fala talumuni, msinilaumu mimi humu motoni. Sote ndo tumo humu sasa hivi tushahukumiwa. Walumu anfusakum, laumuni nafsi zenu, jilaumuni wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, hata mkinitaja kwa jina na kunilaumu mimi, hapa mlipofikia sina uwezo wa kuwaokoa. Wama antum bimusrikhia, hata na nyinyi nyote hamna uwezo wa kuniokoa mimi. Ndo tushahukumiwa hapa. Inna Allaha qad hakama baina al-ibad, Allah keshahukumu, keshatoa maamuzi yake baina ya viumbe wake. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi ninayakataa yote mnayonihusisha nayo. Hayo mnayosema nimefanya mimi nayakataa, sababu mimi sijawalazimisha. Mlikuwa na akili zenu, ujumbe mmeletewa, kitabu mmesomewa, kila kitu mnajua. Halafu vipi mshawishiwe kwenda kwenye shari halafu na nyie mkubali? Si uzembe wenu wenyewe. Atayasema hayo shaitani motoni. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhia inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi ninayakataa, ninayakufuru yote ambayo munanihusisha nayo huko nyuma tulikotokea duniani. Sasa baada ya hotuba hiyo, watu wote kimya. Kweli ni uzembe wetu wenyewe, udhaifu wetu umepelekea tumsikilize ambaye ana malengo mabaya na sisi, na tulikataa kumsikiliza yule mwenye malengo mazuri na sisi. Wanatumikia adhabu yao ambayo haina mwisho. Hawa walikosea, lakini waliomba radhi na ikakubaliwa kuomba kwa radhi, wakasamehewa kosa lao. Lakini pamoja na kusamehewa, wameambiwa sasa, hapa mlipowekwa hapawafai tena, shukeni ardhini, mtakwenda kupambana na maisha yenu ya muda huko kwa muda. Kala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya viumbe wake hawa kukiri kosa, kuomba radhi, kuomba rehema yake na msamaha. Kala, akasema Allah, ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, shukeni, teremkeni kule ardhini. Natoka hapo ilikuwa ndiyo lengo. Kabla hajaumbwa Adam, Allah aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nimeamua kuweka kule ardhini kiumbe atakayeyasimamia mambo ya kule kwa amri zangu. Sababu ya kuja huku ndo ikawa hiyo. Alkhitabu li Adama wa Hawa wa Iblis. Haya ni maneno ya Allah, anawasemesha viumbe wake hao, Adam na mkewe Hawa na Ibilisi hasimu yao aliyewashawishi mpaka wakatenda kosa. Wote si wameambiwa washuke? Ihbitu, shukeni. Ba'dukum li ba'din aduun, munaenda kuishi pamoja ardhini, lakini mtakuwa na maisha ya uadui wenyewe kwa wenyewe. Alkhitabu, maneno haya li Adama wa Hawa wa Iblisa. Allah anasema na viumbe wake Adam na Hawa na Iblis. Walihadha jaa bisighati aljam'i, na ndo maana statement ikaja kwa sigha ya jamu, ni plural. Ihbitu, kama wangekuwa ni wawili tu angewaambia ihbita, haya shukeni nyinyi wawili, lakini wote ambao ni watu wa jinsi, ni viumbe wa jinsi tofauti. Majini wameumbwa kwa moto na hawa wanadamu wameumbwa kwa dongo. Wanaambiwa watakuja kuishi kwenye maisha jumuishi kwenye ardhi hii pamoja, kwenye mazingira ya kwamba ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tuna mechi hapa, tumewekwa pamoja. Kazi kwako mwenyewe, kama unapenda mafanikio Mafanikio ni ngumu kupatikana kama hujajipinda, kama hujawa makini, kwa sababu unaishi kwenye mazingira ya adui. Ingekuwa ni mechi kama mlivyozoea na kila timu inataka ushindi, basi usimpe adui yako fursa ya kukushinda hiyo gemu. Unatakiwa upambane, uondoke na ushindi. Ukifeli inakuwa umejitafutia mwenyewe failure, bad result, evil report. Hii unajitengenezea mwenyewe. Munaishi kwenye uadui baadhi yenu wenyewe kwa wenyewe. Ai, maana yake ihbitu minas samai alqadas, teremkeni kutoka hili eneo tukufu la juu huku, ila al-ardi, mtaenda kuishi ardhini huko chini. Halu kauni ba'dikum aduwan li ba'd, mtaishi pamoja kwenye mazingira ya kuwa kwenu baadhi yenu ni maadui kwa wengine. Fashaitanu aduwwun lilinsani, shaitani atakuwa ni adui kwa binadamu. Walinsanu aduwwun lishaitan, na binadamu na yeye lazima akae kwenye mazingira ya uadui dhidi ya shaitani. Ndo kama vile ilivyosomwa kwenye Suratu Fatir, Allah ametuambia inna shaitana lakum aduwwun, enyi wanadamu, shaitani kwenu nyinyi ni adui. Fatakhidhuhu aduwa, na nyinyi muwekeni kwenye nafasi yake ya uadui, msimfanye rafiki, mumtriti kama ni adui, kwa sababu analolifanya kwenu, innama yad'u hizbahu, anatenda huyu na anaifanyia kazi ya kuwalingania watakaokubali kumfuata. Hizbu ni chama, watu ambao wamekubaliana kwenye sera, dira na kila kitu. Sasa mkizikubali fikra zake huyu, mkamuunga mkono, ndo anawasajili kwenye chama chake, mutakuwa wafuasi wake. Innama yad'u hizbahu, shaitani anawalingania kutoka miongoni mwenu watakaojiunga naye, watakaomkubalia, watakaompa support, liyakunu min ashabi sair. Yeye anajua anaenda motoni, lakini anasema sitoenda peke yangu, nitajichukulia fungu la kutosha mpaka niridhike katika hawa uliowatukuza. Sasa wewe unajua kwamba unawindwa, una uadui, kwa nini ujifanye laini kwa adui yako? Muweke naye katika nafasi ya uadui, upambane naye, umshinde. Kakaulihi taala, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Aya hii ni sawasawa na hiyo kauli ya Allah asema shaitani kwenu ni adui na nyinyi mnatakiwa mjiweke katika nafasi ya uadui dhidi yake. Walakum fil ardi mustaqarrun, mukishuka hapa mnaenda kuishi maisha ya muda ardhini. Ndo haya maisha yetu ambayo yatakatishwa na kifo. Walakum fil ardi mustaqarrun, mutakwenda kuishi kwa muda kadhaa hapo katika ardhi. Wa mataun ila hin, mutastarehe na neema za maisha ya muda kwa kipindi maalum. Kila mmoja ana ajali yake. Hao walioandikiwa miaka 1000, 800, 700, 500 washapita. Sie sasa hivi hapa miaka 30 unasepa. Ukifika miaka 60, 70 watu ndo wanakushangaa kisha kuwa mzee. Huko zamani miaka 50, 100 bado mtoto tu, kijana huyu. Kwa hiyo ila hin, unaishi hapa kwa muda maalum na wala sio mwingi. Lakum fil ardi mawdi'u al-istiqrar, lakum fil ardi mawdi'u istiqrari, mmepangiwa kwenda kule ardhini kama ni mahala pa kutulizana kwa muda. Watamattu'i wantifa'in ila hini inqidai ajalikum, mutastarehe na kunufaika na maisha ya hapo ardhini kwa muda maalumu mpaka ajali zenu kila mmoja wenu zifike. Kila mmoja akapangiwa ataishi hapa kwa muda gani. Huo muda keshapangiwa matumizi yake ya msingi, riziki kiasi gani atatumia, maji kiasi gani atakunywa, pumzi kiasi gani atavuta, kwa miguu yake atatembea hatua ngapi. Kila kitu mmekadiriwa kwa muda unaotakiwa kuishi hapa. Qala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, Fiha tahyauna, kule ardhini mkifika ni mahala ambapo mnapewa uhai huo ambao ni wa muda. Wa fiha tamutun, ukishamaliza huo muda mnakufia huko ardhini, mnakumbwa na kifo. Yani haya mambo tushaambiwa na wallahi tunayajua. Kila siku tunapeana fulani katutoka, inna lillahi, tunaenda mazikoni. Ukishamfukia mwenzako wewe unarudi na uchepe wako vile vile, hujajifunza chochote wala huogopi kitu, unaendelea na upuuzi wako mpaka na wewe akukute mauti. Hujiandai, hujitayarishi, hutengenezi ulipoharibu, upo upo tu. Unamsikiliza adui yako kuliko kumsikiliza yule anayekutakia mema, Mola wako. Huyu ndo anasema hivi Mola mwenyewe muumba, fiha tahyauna, munaenda ardhini mutakuwa hai kwa muda, kila mmoja ana muda wake kule. Wa fiha tamutun, kule kule ardhini ndiko mtakofia, muda ukisha ndo mnaondoka huko kwa kifo. Wa minha tukhrajun, halafu kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo mtakapozikwa, hapo atakapokuhitajini Mola wenu anakutoeni humo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maana yake anasema Allah, fil ardi taishuna, mtaenda kuishi kule ardhini, hapa tena basi ondokeni. Baba yetu anaambiwa na mkewe, mtaenda kuishi ardhini. Wa fiha tuqbaruna, muda wenu ukisha mtawekwa makaburini kwenye hiyo hiyo ardhi, mtafia huko, mtazikwa. Wa minha tukhrajun liljazai, na mkihitajika tena katika uhai ujao mnatolewa humo humo ardhini kwa ajili ya malipo. Kile ulichokifanya ulipokuwa hai utakuja kulipwa baada ya kufufuliwa. Utakapokatishiwa uhai alafu ukarejeshewa uhai tena, unakuja kulipwa ulichokifanya kwenye uhai wako wa mwanzo. Kakaulihi taala, maneno haya ni kama kauli yake Allah alivyosema kwenye sura Taha aya 55, minha khalaqnakum, nimekuumbeni kutokana na udongo wa ardhi. Wa fiha nu'idukum, mkishafikwa na ajali zenu na kurejesheni humo humo kwenye ardhi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na baada ya hapo mtakutoeni kwenye ardhi mara nyingine mtakapofufua watu. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu mamtanna bihi ala dhurriyati Adam, neema alizozineemesha kwa kizazi cha Adam. Min allibasi warisha wariyash walmataa, amewatajia wanadamu neema alizowaneemesha tangu baba yao mpaka mtu wa mwisho atakayeondoka duniani. Wamepewa neema ya mavazi, mapambo, neema mbalimbali za matumizi ya dunia, watastarehe nazo kwa muda wao wa kukaa hapa. Kutokana na muda, inshallah aya hiyo tutakuja kuisoma katika darsa ifuatayo biidhnillahi taala. Kwa leo tunaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Fadallahuma bighururin, shaitani aliwapa agizo la udanganyifu, kawaelekeza jambo. Shaitani kawaelekeza jambo Adam na Hawa, lakini maelekezo yake yalikuwa ni khadaa, amewadanganya, kawatengenezea mazingira ya kufanya kosa, na wao wenyewe hawakushtukia huo mtego, wakafanya lile kosa. Falamma dhaqa shajarata, walipoonja tunda la ule mti walioambiwa wasiukaribie, badat lahuma sawatuhuma, zilijitokeza tupu zao, wakawa wanaonana walivyoumbwa, jambo ambalo lilikuwa halijawatokezea kabla ya hapo. Walipokula tu wakasikia waende haja, wafanye nini, wafanye nini, mambo yakaharibika. Na mambo haya huwa hayana sumile. Usije ukaomba uko mbali na nyumbani, mahala hapana kichaka, Ukapigwa na tumbo la uharo, unafanyaje sasa? Utajistiri vipi? Utaadhirika. Pengine hakuna public toilet, au ipo unaambiwa lete pesa, huna. Si mkosi huo. Kwa hiyo walifanya kosa la kutengenezewa na wao wakalifanya lile kosa. Falamma dhaqa shajarata, walipoonja tunda la mti ule, badat lahuma sawatuhuma, zikadhihiri tupu zao, wakawa wamejikuta wako uchi. Watafiqa yakhsifani alaihima, wakawa wanajibambikizia juu yao miwaraqil janna, majani majani ya peponi. Tafuta majani wakayapandikiza mawili matatu ili wajistiri. Wanadahuma rabbuhuma, na wakati Mola wao aliwaambia, walipokuwa wanahangaika, Mola wao aliwaambia, alam anhakuma an tilkuma shajara, nyinyi si nilikukatazeni kutumia mti huu? Mmesahau au mmepuuza? Wa aqul lakuma, tena nilikuambieni wawili nyinyi, inna shaitana lakuma, huyu sheitani kwenu nyinyi, aduwwun mubinun, ni adui wa wazi. Usije mkamsikiliza huyu, hakupendeleeni mema huyu, asije akawadanganya huyu. Sikukwambieni yote hayo? Wakakiri kweli, ulituambia Mola wetu, ulitutahadharisha naye. Qala, wakasema baada ya kujua kilichojiri, rabbana zalamna anfusana, Mola wetu tumeshadhulumu nafsi zetu, ndo tushakosea hivi. Wa in lam taghfir lana, na kama hutatusamehe, watarhamna, na ukaturehemu. Kusamehe kosa ndo tushafanya, tusamehe kosa, halafu turehemu, ututoe kwenye mwelekeo wa kwenda kwenye adhabu, ututafutie njia ya kusalimika na adhabu. Turehemu, ututoe kwenye maafa, utupeleke kwenye ridhaa zako. Kama hukutufanyia hivyo Mola wetu, lanakunanna minal khasirin, wallahi tutakuwa ni miongoni mwa viumbe wako waliokula hasara. Qala, Allah akasema kawajibu, ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Maneno mengine hayakuandikwa yote kwamba nikawasamehe nikawafutia kosa, hayapo. Lakini Allah anaambia pamoja na kukiri kosa, kuomba msamaha, hapa tena hapa wafai, ondokeni, ukani, awani. Qala habitu ba'dukum li ba'din adu, shukeni hapa tena msikae, mtakwenda nyote huko ardhini na mtaishi hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Na Allah akatumia neno shaitani, hakutumia neno jini, kwa sababu kwenye majini wako wema na waovu, wako wanaomuogopa Mungu kweli kweli katika majini, wanafanya ibada usiku na mchana, wanatafuta radhi za Allah na hawataki waende motoni. Lakini wengine wako machizi kama hivi sisi binadamu, wengine wako wanapenda kuwa wema na wengine hamnazo, wanamfuata huyo shaitani. Sasa shaitani ni aliyemkorofi tu katika jini na binadamu, ndo anakuwa shaitani. Tumesoma katika sura iliyokwisha An'am, shayatinul insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Mashaitani kwenye jamii ya majini na ya wanadamu wanafanya kazi moja, huwa wanapeana na washabiki wao maneno ya udanganyifu. Kwa hiyo hata binadamu yuko shaitani vile vile, huyu anamfuata ibilisi zaidi kuliko kumfuata Mola aliyemuumba. Kwa hiyo wakaambiwa, ibitu, shukeni nyote kwa umoja wenu, wanadamu na majini. Baba wa wanadamu wote ni Adam na baba wa majini wote ni Ibilisi. Kwa hiyo kama Adam kaumbiwa mkewe, Ibilisi naye alikuwa na mkewe. Adamu anazaa na Ibilisi anazaa. Kwa hiyo kuna vizazi vya aina mbili za viumbe, wanadamu na majini. Tupo katika hii ardhi pamoja, lakini kwa kanuni hii, ba'dukum li ba'din aduwwun, mtaishi kwenye uadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wanadamu tuna uadui wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tuko wema na wabaya.
Na majini wapo, tuna uadui wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu na wao wako wema na wabaya, sera tofauti, hawawezi kuiva chungu kimoja. Walakum fil ardi mustaqarrun, mtaenda kuishi kwa muda ardhini, maisha yenu ya mpito yatakuwa kule ardhini, sio hapa tena. Mbinguni wakashushwa. Wa mataun ila hin, mtaenda kustarehe kwa kiasi cha urefu wa ajali zenu. Qala, kasema Allah, kawaambia, fiha tahyauna, mutakwenda kuishi kule mkiwa hai. Wa fiha tamutuna, muda ukifika mtakufia huko huko ardhini, mrejeshwe ardhini. Wa minha tukhrajun, na mkihitajiwa mtatolewa kwenye hiyo ardhi mara nyingine. Tunaishia kwenye aya 25 leo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.